Jenga nchi yetu.
Chama cha Mapinduzi, viva vijana, viva Aruta continua. Majina yangu ninaitwa Alexius Sylvester Jacob, mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Karagwe. Vijana wenzangu pamoja na wanakaragwe, leo mbele yenu nimekuja tuweze kuzungumza pamoja juu ya tukio lililoko mbele yetu litakaloanza kesho tarehe 11 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2024, tukio ambalo ni kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Hii itakuwa ni fursa ya kumsaidia mwananchi yeyote yule kuweza kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa ndio itakuwa ni tiketi ya kwenda kukusaidia kwenda kuwachagua viongozi katika mitaa yetu, vitongoji pamoja na vijiji. Lakini pia itakuwa ni tiketi ya kutusaidia kuweza kwenda kufanya chaguzi sahihi za viongozi ambao maendeleo ndiko yaliko huku vijijini pamoja na kwenye mitaa yetu. Ndiko pia ziliko changamoto ambazo nyingi zinapaswa zitatuliwe na viongozi wetu. Kwa hiyo twende tukajiandikishe wote kwa wingi na twende tukajiandikishe mapema, kwa sababu tutakapojiandikisha wengi itatupa nafasi ya sisi sote kuamua ni viongozi wa aina gani tunawataka watakaweza kuja kutusaidia katika mitaa yetu na katika taifa letu. Ikumbuke kwamba maendeleo yanaanzia huku chini kwenye maeneo ambayo watu wengi wanaamini kwamba si maeneo sahihi ya kufanya uchaguzi wa viongozi, lakini haya ndiyo maeneo sahihi kabisa ya kuweza kuanza kuwachagua viongozi, na kwa umaalumu wake zimewekwa siku 10. Tuende tukajiandikishe wote kwa wingi ili tuweze kwenda kuwachagua viongozi wetu wa vitongoji, vijiji pamoja na serikali za vijiji. Lakini pia niendelee kuhamasisha vijana wote ndani ya wilaya ya Karagwe, tujiandae kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali katika serikali za vijiji, vitongoji, lakini na mitaa, lakini pia wale wajumbe wa serikali za vijiji. Kama tunavyokumbuka sensa yetu ya mwaka 2022 imetukumbusha kwamba zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania ni vijana. Kwa vijana tunaamini tuko wengi na tunaweza tukafanya makubwa, na hivyo tukishajiandikisha wengi na vijana wengi tukajitokeza kwenda kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali katika mitaa, vijiji, vitongoji na wale wajumbe wa serikali za vijiji, tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuamua mambo makubwa. Lakini pia sio kwamba tumeamua sasa kwenda kuondoa viongozi ama wale ambao wametuzidi umri, hapana. Tunaamini yale mafunzo ambayo wameyafanya kwetu kwa muda mrefu tumeyaelewa, na sasa tuko tayari kwenda kuwapokea nafasi hizi za uongozi, ili pindi bado wana nguvu viongozi wetu waweze kuwa washauri wetu, waweze kuwa viongozi wetu wa kuweza kutuelekeza wapi tumekosea, wapi twende, wakati wote tunakwenda kujenga Karagwe yetu, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Hima vijana tujitokeze kwa wingi kujiandikisha, tukajitokeze wengi kuchukua fomu za kugombea nafasi hizi ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Kauli yetu Umoja Vijana tunasema tumezima zote na tumewasha kijani. Kazini kwetu kuna kazi, hakika usingizi sio kipaumbele chetu.